Kupata na kupoteza ni sawasawa kabisa na roho ya mauti au kifo. Roho inayosababisha upoteze kile ulichokipata kwa ugumu au uchungu, hivyo inalinganishwa na roho ya mauti. Roho hii inaweza kukaa nyumbani kwako, ofisini, kwenye biashara, kwenye gari au sehemu yoyote ile itakapoweza kuleta uharibifu.
Amen.
Amen.
Kukataa roho ya kupoteza.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu amekuweka leo juu ya mataifa na juu ya vijiji ili upate kubomoa na kuharibu.
Yes. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Mungu amekuweka katika kazi ulionayo, amekuweka katika elimu ulionayo, amekuweka katika biashara unayofanya ili upate kung'oa na kuharibu.
Amen. Yes. Amina. Amen.
Maana yake kama ndani ya biashara unayoifanya kuna roho ya kupata na kupoteza, ama kuna roho ya kupoteza, aidha kupoteza fedha ama kupoteza wateja, Mungu amekuweka wewe ili upate kuing'oa hiyo roho.
Kabisa. Amen. Yes. Amen. Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amen.
Sema amina. Na chochote kilichowekwa na adui ili kiweze kuondoka, ni lazima kikutane na mtu aliyepewa mamlaka, aliyepewa uwezo wa kuking'oa na kukiondoa.
Amina. Amen. Yes. Amen. Amina. Amen.
Kama haujapata uwezo au mamlaka ya kung'oa roho yoyote, si hii tu ya kupoteza, manake hata uking'oa haiwezi kung'oka, hata ukiibomoa haiwezi kubomoka.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amina. Amen. Kabisa.
Lazima uhakikishe kwanza maombi yako unamuomba Mungu akupe kibali, akupe mamlaka, kama alivyompa Yeremia, akamwambia angalia, nimekuweka leo juu ya falme na juu ya mataifa, ili kung'oa na kuharibu na kubomoa na kujenga na kuangamiza.
Amen. Yes. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina. Ndio. Kabisa. Yes.
Sema amina.
Amina.
Manake Yeremia ni sauti ya Mungu ndiyo iliyokuwa inatamkwa, na ilipotamkwa nguvu ikaingia ndani yake, uweza ukaingia ndani yake, mamlaka ikaingia ndani yake.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Ndio maana kila alipokuwa na kanyaga penye roho za kupoteza zilikuwa zinang'oka na kuondoka.
Amina. Amen. Ndio. Amina.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amen.
Ili uweze kung'oa au kuharibu roho za kichawi, ni lazima uwe kama nabii Yeremia.
Ndio. Amen. Amina.
Mungu akuhakikishe, Mungu akuchague, Mungu akuteue.
Ndio. Amen. Amina.
Atakapokuteua, popote utakapoenda penye uharibifu, ujue utatengeneza, ujue utakarabati.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Lakini kama hujapewa hiyo mamlaka, hata kama pana uharibifu, ukiingia pale utazidi kuharibu.
Ndio. Amen. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Sema amina mpaka adui yako apigwe.
Amina.
Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Yes. Amen.
Hapo ulipo, hii roho ya kupoteza imepandwa na wanadamu, imepandwa na watu wasiopenda maendeleo yako, wasiopenda ufanikiwe.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Amen. Amina.
Ndio maana kila wakati ukibeba ujauzito, ujauzito unaharibika.
Kabisa. Amen. Ndio. Kabisa.
Ukipata mchumba, mchumba anapotea.
Eh. Amina.
Ukipata mtaji, mtaji unaharibika.
Ndio.
Yaani chochote unachopata ndani yako kinaharibika.
Amina. Amen. Ndio.
Ni kwa sababu kuna mapando ambayo hayajapandwa na Yesu wa mbinguni, lakini ametupa uhakika kwamba kila pando asilolipanda yeye lazima ling'oke, na siku ya kuling'oa ni Ijumaa ya leo.
Amina. Amen. Amina. Ndio. Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Ziko roho za kupoteza mimba, ziko ndani ya watu, leo zitang'oka na hautapoteza tena mimba.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Ziko roho za kupoteza pesa, ziko ndani ya watu, leo zitakapoomba maombi haya zitang'oka, hazitakuwa ndani yako tena.
Ndio. Amina. Amina.
Utakuwa ni mtu wa maumivu, kwa sababu kila kinachokujia kinapotea.
Ndio. Ndio.
Yesu ameniagiza leo ukang'oe roho za kupoteza zilizowashikilia watu wake.
Ayaya. Ndio. Amina.
Ulipoteza biashara kubwa, leo zitang'oka hizo roho na Yesu atakurejeshea.
Ndio. Amina.
Haujanielewa?
Ndio.
Kuna kitu ulipoteza mwaka uliopita ama mwezi uliopita, kabla mwezi wa 8 haujamalizika, Walipo.
Amina.
Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Yes. Ehe. Kabisa.
Pando ni nini? Ni huo ugonjwa ulio nao.
Ni kweli.
Pando ni nini? Ni hayo majaribu unayopitia.
Ndio. Kabisa.
Pando ni nini? Ni hiyo vita ulio nayo. Pando ni nini?
Ndio.
Ni presha.
Kabisa.
Pando ni visukari. Pando ni madeni.
Kweli.
Biblia inasema maadamu hakulipanda Baba wa mbinguni lazima litang'oka.
Ay, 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 ay.
Na kwa neno la Bwana lazima ling'oke.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Leo sema leo, leo mapando yote yaliyopandwa kinyume na mapenzi ya Mungu yang'oke kwa jina la Yesu.
Yaliyopandwa kinyume na mapenzi kwa jina la Yesu. Ay, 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 chapa chapa. Wewe wewe Samia.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amen.
Maiki zisiwe nyingi sana. Sema amen.
Amina.
Twende kwa utaratibu. Hebu sema utaratibu.
Kabisa.
Hebu sema utaratibu.
Utaratibu. Utaratibu.
Nataka leo nishughulike na mapando.
Yes.
Kuna watu wanateswa na maumivu makali ndani ya miili yao.
Ehe.
Wakati mwingine unasikia mwili, miguu inachoma, miguu inawaka moto, miguu kama vile kuna miba, kumbe ni mapando yamepandwa na shetani.
Amina. Ehe. Kabisa. Ndio. Ehe.
Na haya mapando yanasababisha unapoteza furaha, yanasababisha unapoteza amani.
Kabisa. Ehe. Amina. Ndio.
Kuna watu usiku ukiingia hawatamani usiku ingie, wanatamani ibaki kuwa mchana, maanake usiku kwao ni mateso, usiku kwao ni kilio, usiku kwao ni taabu.
Amen. Ndio. Ni kweli. Kabisa. Amina. Ni kweli.
Ni kwa sababu wamepotezewa furaha, wamepotezewa amani, na hii yote ni mapando yaliyopandwa ndani yao.
Kabisa. Ehe. Amina. Ndio. Ni kweli.
Sema amina, sema haleluya.
Amina. Haleluya.
Mamlaka Yesu aliyoiachilia duniani ni kwa ajili ya kusaidia walioteseka, ni kwa ajili ya kusaidia wanyonge, wale ambao kila itwapo leo wamekuwa wanavamiwa na adui.
Ehe. Kabisa. Ehe.
Leo nataka nikusaidie kupitia neno la Bwana, kupitia jina la Yesu.
Amina. Yes. Amina. Ehe.
Mapando yaliyoko kwenye mwili wako yang'oke katika jina la Yesu.
Yoyote. Amina.
Iwe ni miba na mbigili ziko nyumbani kwako, leo zitang'oka katika jina la Yesu.
Zote. Ndio. Amina.
Isaya anasema majini yanaenda nyumbani kwako kwa ajili ya kujipatia raha.
Ndio.
Huko pili atafanya kiota chake, bebe watoto atajipatia raha.
Amina. Ndio. Ndio.
Manake kuna majini na mapepo yako nyumbani kwako, yenyewe yanapata raha, wewe unapata shida.
Ehe. Amina. Ndio. Ni kweli.
Usiku unashindwa kupumua, unasikia mikandamizo kwenye kifua, unasikia maumivu kwenye mgongo, kama umelalia mawe, kumbe ni jini liko kitandani, kumbe ni mbigili ziko kitandani.
Ndio. Hapo. Ndio. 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 Zipo.
Leo moto wa Yesu utembee mpaka kitandani kwako, ukang'oe hizo mbigili, ukang'oe hayo mapando, ukang'oe mawe yote na miba walioiweka itoke.
Amina. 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 Yesu wa mama vigelegele kwa Yesu.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Ubarikiwe sana kuhani niko na usi. Na leo mapando nyumbani kwako yatang'oka, mapando nyumbani kwako yataachia.
Amina. Amina.
Biblia inasema mbuni watakaa huko, mbweha watakaa huko, hayawani wakali wa nyikani watacheza humo.
Ndio. Wote. Aya. Amina.
Ndani ya nyumba yako kuna vipanya moto, kila ukifika vinakatiza.
Amen. Ipo.
Leo moto utaviteketeza, havitakuwepo tena.
Ayayaya. Ayayaya.
Kuna mende watu, kila ukifungua mlango unakutana nao, hao mende moto uwawakie na wapotee kabisa.
Aya. Amina.
Nasema wapotee katika jina la Yesu.
Ayayaya.
Ziko mijusi za ajabu ambazo zimekuwa zinakucheka, wakati mwingine zinakuchungulia.
Amina. Amina.
Ukiwa unaoga zinakuchungulia, ukiwa unapika zinakuchungulia, ukipanga mikakati tena, ukiwa unahesabu hela ndio vinasogea kabisa.
Amina. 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 Amina.
Ujue ni mijusi watu.
Amina.
Leo Yesu amesema kila pando linang'oka, iwe la mijusi wacha ling'oke, iwe la njiwa wacha ling'oke, iwe la mende wacha ling'oke, iwe la nyoka wacha ling'oke.
Amina. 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 Ya, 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 kabisa makofi. Ndio.
Sema amina, sema haleluya.
Amina. Haleluya.
Uko tayari tung'oe?
Uko tayari?
Uko tayari tuyatoe? Hebu sema yatoke katika jina la Yesu.
Yatoke katika jina la Yesu.
Yohana anasema nikaona farasi wa rangi ya kijivu na aliyempanda juu yake ni mauti, lakini nyuma yake yuko kuzimu akifuatana naye.
Yes. Ehe. Kabisa. Ndio. Amen.
Hawawezi kuja tu farasi wa kijivu kwenye maisha yako, hawawezi kuja tu mauti kwenye maisha yako, au kuzimu hawezi kuinuka tu kule aliko aanze kukufuatilia.
Ndio. Kabisa. Ehe. Amina. Ehe.
Ni lazima kuna mtu anaipanda haya mapando, kuna mtu anayaweka kwenye maisha yako.
Yes. Ndio. Amen. Amina.
Kuna farasi ametumwa ili aje angamize, akusababishe upoteze.
Ehe. Amina.
Kuna farasi ametumwa ili aje aharibu uchumi wako, ili aje aharibu biashara yako.
Ndio. Ehe. Amina.
Lakini huyo farasi wa kijivu leo mauti itampata yeye, mauti itamchukua yeye, na kuzimu itammeza yeye.
Ndio. Amina. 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 Yes.
Haleluya.
Amina.